Taasisi ya Friedrich Naumann Foundation for Freedom ya nchini Ujerumani kwa kushirikiana na wadau wengine inafadhili tukio muhimu kwenye historia ya Zanzibar na Tanzania kwa ujumla la kuadhimisha maisha ya Maalim Seif Sharif Hamad. Tukio hilo la tarehe 5 na tarehe 6 Novemba lililoandaliwa na taasisi ya Maalim Seif linafanyika kisiwani Unguja ikiwa ni chini ya mwaka mmoja tangu kiongozi huyo mashuhuri visiwani Zanzibar alipofariki dunia.
Ushiriki wetu katika siku hii maalum ya kumwenzi baba yetu hayati Maalim Seif Sharif Hamad inatokana na kazi kubwa ambayo ameifanyia nchi ya Tanzania na duniani kote. Maalim Seif alikuwa ni muhimili imara sana katika mambo mbalimbali, hasa katika ujenzi wa demokrasia kwa nchi yetu. Maalim Seif amekuwa kiungo muhimu katika kuunganisha makundi mbalimbali ya jamii mbalimbali za Kitanzania na hasa katika kusisitiza masuala mazima ya ushirikiano, umoja na kuruhusu majadiliano ambayo yalikuwa magumu katika nyakati ambazo tulihitaji sana kujadiliana.
Kamati ya muda ya taasisi ya Maalim Seif imesema kwenye taarifa yake kwa vyombo vya habari kwamba maandalizi ya mkutano huo wa kwanza wa kumbukumbu ya Maalim Seif Sharif Hamad yamekwenda vyema na kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan ndiye atakayekuwa mgeni rasmi wa shughuli hiyo itakayofanyika katika ukumbi wa hoteli ya Golden Tulip mjini Unguja. Shughuli hiyo ambayo ni maalum kwa kuenzi fikra za mwanasiasa huyo aliyehudumu kwa zaidi ya miongo 4 ndani na nje ya serikali itahudhuriwa pia na Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi na makamu wake wa kwanza Othman Masoud Othman. Miongoni mwa watakaotoa mada ni Rais mstaafu wa Zanzibar Amani Karume, ambaye yeye na Maalim Seif ndio walioanzisha mchakato wa maridhiano na umoja wa kitaifa wa Zanzibar mnamo tarehe 5 Novemba 2009 kwa ajili ya kuzika siasa za uhasama na kujenga Zanzibar mpya ya maelewano na umoja. Makamu wa Rais wa taasisi ya Friedrich Naumann Foundation for Freedom ambaye aliwahi kuwa waziri wa sheria wa Ujerumani, Sabine Schwarzenberg atahudhuria na kuzungumza kwenye kumbukumbu hiyo. Msemaji wa kamati ya muda ya taasisi ya Maalim Seif, Ismail Jussa, ameshukuru mchango mkubwa wa taasisi ya Friedrich Naumann Foundation for Freedom kwa kuifanikisha shughuli hii ya kumwenzi Maalim Seif.
Na hasa napenda kuishukuru sana taasisi ya Friedrich Naumann Foundation ambayo ina makao makuu yake hapo Ujerumani, ina matawi katika maeneo mengi duniani, ikisimamia dhana nzima ya uhuru na haki na uhuru wa watu. Kwa hivyo wao tulipoeleza hili, na kwa sababu Maalim Seif alifanya kazi kwa ukaribu sana katika program mbalimbali za taasisi ya Friedrich Naumann Foundation, wakajitokeza mstari wa mbele.
Taasisi ya Friedrich Naumann Foundation for Freedom imeamua kuwa sehemu ya wafadhili wa tukio hilo la kihistoria kutokana na jinsi ilivyomfahamu na kufanya kazi na marehemu Maalim Seif ambaye alikuwa mfuasi mkubwa wa itikadi ya kiliberali inayozingatia uhuru wa watu, demokrasia, majadiliano na haki za binadamu.
Shughulika na masuala ya uhuru wa ushiriki, uhuru wa kujieleza, uhuru wa kufanya shughuli za kisiasa imekuwa ni jukumu letu, na kwa kuwa pia tulifanya naye kazi kwa miaka mingi, tumeona kwamba tuna kila sababu ya kushiriki kikamilifu katika kuhakikisha kwamba siku hii maalum ya kumwenzi na hasa kutambua mchango wake kwa kuanzisha foundation ambayo itajadili yale ambayo amekuwa akiyafanya ikianzishwa na kuendelezwa.
Maalim Seif Sharif Hamad aliyefariki tarehe 17 Februari 2021 alikuwa mwanasiasa mwenye ushawishi mkubwa visiwani Zanzibar na anakumbukwa daima kwa jinsi alivyodumu kwenye siasa za maridhiano na midahalo maishani mwake mote.